A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ikhwatul kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Abdillahi alayhi salam inasema kwamba siku moja mtu mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa anahitajia kuoa. Amefika anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mimi nahitaji kuoa. Mtume Muhammad faqala lahu Rasulullah, akasema kumwambia yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani Mtume Muhammad akamwambia yule mtu, akamwambia ankih, oa, wa alaika bidhati din, lazimiana na mwenye dini. Kama kuna vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivitilia mkazo sana katika ndoa ni suala zima la dini. Mtume Muhammad suala la dini analipa kipaumbele kuliko vitu vyovyote katika ndoa. Mtu anapotaka kuoa au mwanamke anapotaka kuolewa, jambo la msingi, jambo la muhimu zaidi kulizingatia yule mwanamke ni kumzingatia yule mwanaume ambaye anaenda kuolewa naye. Je, ana dini au hana dini? Asiangalie kwamba huyu mwanaume ni handsome, asiangalie kwamba huyu mwanaume ni mrefu, asiangalie kwamba huyu mwanaume ni mwembamba, hana kita, yuko hivi yuko hivi. La, kitu cha msingi zaidi kuzingatia ni dini. Vile vile mwanaume unapotaka kumuoa mwanamke, jambo la msingi zaidi kuzingatia ni dini ya yule mwanamke. Lilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, ulimwengu wetu leo hii umekuwa ni wenye kuipa kisogo dini na kutanguliza gharaiz, matamaniwa ya kinafsi. La ilaha illa Allah. Mtu leo hii kajuana na binti siku mbili tatu, hamjui yule binti dini yake iko vipi, hamjui yule binti wazazi wake wana msimamo gani wa kidini, hamjui yule binti nasaba yake iko vipi, lakini kwa sababu kashapendezewa naye, kamuona binti ni mrembo, kamuona mtoto yuko hivi, yule mtu moja kwa moja anaingia na kuenda kumuoa. Ndugu zangu, ndoa sio kitu kidogo. Tusichukulie ndoa ni kitu cha maskhara. Katika riwaya inasema kwamba ikhtaru linutafikum, angalieni, chagueni yale maji yenu, yale maji mnapoyatoa mnayapeleka sehemu gani? Sio kila sehemu, si kila mwanamke wewe ulale naye, hapana. Si kila mwanamke inatakikana ukutane naye katika tendo la ndoa, hapana. Angalia ni yupi ambaye leo hii utaenda kumuoa, leo hii utamchagua na kuwa ni mtu wako. Kitu cha msingi zaidi kukizingatia, kitu cha muhimu zaidi kukizingatia ni suala zima la dini. Ni kwa nini leo hii ndoa nyingi zimekuwa hazidumu? Ni kwa nini leo hii kumekuwa kuna ongezeko kubwa la watoto wa nje ya ndoa? Ni kwa nini leo hii dunia imekuwa inaharibika zaidi kuliko kipindi kilichopita? Ni kwa sababu suala la dini limepewa kisogo. Watu hawaiogopi dini, watu hawaifuati dini. Na hapa unaweza ukajiuliza, mnasema kwamba labda dini, mbona hata hao wenyewe tunaodhania wana dini ndio watu wa kwanza kwa uovu, wanafanya maovu. Ndugu zangu, dini si kusoma kwanza, nalo hili pia lazima liwekwe wazi. Si kila ambaye amesoma dini basi ana dini, si kila ambaye anaijua dini basi ana dini.
Ad-dinu muamala, dini ni mafungamano, dini ni matendo. Huenda ikawa mtu anaingia msikitini kumsikiliza shekhe anafanyaje, anazungumza nini, na akafuata yale ambayo anaambiwa na shekhe, akawa ni mwenye dini kuliko shekhe mwenyewe. Hilo lipo. Na pili ni kwa nini shekhe unaambiwa kwamba uolewe na mtu mwenye dini au uoe mtu mwenye dini? Kwa sababu mtu mwenye dini, hatusemi kwamba hakosei, la, watu wote wanakosea. Muda wa kuwa ni mwanadamu anakosea, wasiokosea ni maasumin peke yao. Lakini mwenye dini huwa anafika sehemu akarejea, akaona huku ninakoenda siko, dini yake inamzuia, dini yake inamwambia rejea, huko unakoenda siko. Kwa hiyo moja ya sifa muhimu, moja ya sifa kubwa zaidi kuizingatia katika dini ni ndoa. Mwanamke ambaye hana dini haogopi kukuongopea, anakuwa ni muongo muongo tu. Unamueleza kitu ghafla tu ametamka hivi, ni uongo, yani anakuongopea. Mnajihisi mko katika ndoa, kumbe mwenzako anakucheat anytime, ana wavulana nje. Leo hii amechati na huyu, kesho hii anachati na yule, kesho yule, kesho kutwa anachati. Mke wa mtu unachati na wanaume pembeni, kwa maana gani? Kwa misingi hipi? Ni kipi kinachokufanya na kukupelekea uchati na wanaume pembeni ambao si waume zako? Una mume wako ndani amekuoa, lakini kazi ni kutoka na wanaume pembeni. Huyu mwanamke hana dini. Kwa hiyo kesho kesho kutwa unakutana anakuongopea kirahisi tu, hapana, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi, kumbe ni waume zake, kwa sababu dini hakuna. Mwanamke ambaye hana dini, watoto wako unapompa awalee, unawaweka wapi? Atawalea watoto wako katika misingi ipi? Familia atailea katika misingi ipi? Na ni lazima tufahamu kwamba mwanamke ndiyo kiungo kikubwa katika familia, bali katika jamii. Mwanamke anapopotea, jamii nzima inapotea, na mwanamke anapotengamaa, jamii inatengamaa. Kwa hiyo ni lazima suala la kuwa makini katika masala ya nini? Katika masala ya kuoa ni lazima uangalie dini. Na ndiyo maana katika riwaya nyingine ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Abdillahi alayhi salam, anasema kwamba idha tazawaja rajulu mraata lijamaliha au maliha wukila ila dhalika. La ilaha illa Allah. Mtu atakapomuoa mwanamke kutokana na uzuri wake au kutokana na mali tabaan. Na hapa ni lazima kuna nukta tuiashirie. Uzuri unaokusudiwa katika riwaya si kwamba heti kuna mwanamke mbaya na kuna mwanamke mzuri. Hapana, hakuna mwanamke mbaya katika huu ulimwengu. Wanawake wote ni wazuri. Ni masala, ni mafuhumu nisbia. Mafuhumu ya uzuri ni mafuhumu ya kinisba. Mafuhumu ya kinisba kivipi? Wewe leo unaweza ukamuona mwanamke yule ni mzuri kwa sababu sura yake ni nzuri, lakini kuna mwingine hapendi sura, anapenda shepu. Kwa hiyo yule mwanamke hata akiwa na sura nzuri, lakini shepu yake ni mbaya, kwake yeye yule mwanamke ni mbaya. Vile vile wewe unaweza ukamuona mwanamke ni mzuri kwa sababu ana shepu nzuri, lakini mwingine hapendi shepu, mwingine anafurahishwa na pua ya yule mwanamke. Basi yule mwanamke kwa sababu pua yake ni pana, yeye kwake yeye ni mbaya. Leo hii ni wanawake wangapi wanafanya operation za pua? Kwa hiyo mafuhumu ya uzuri ni mafuhumu nisbia, ni mafuhumu ya kinisba, inategemeana na mtu mwenyewe. Na ndiyo maana katika riwayat unapotajwa uzuri kwa mwanamke, jamal au hasna, ni kile kinachokupendezea wewe, ndiyo maana ya uzuri hapo. Kuna wengine wanapendezewa na wanawake weupe, Kuna wengine wanapendezewa na wanawake weusi, kuna wengine wanapendezewa na wanawake wenye miguu mikubwa, kuna wengine wanapendezewa na wanawake wenye shepu za namna hii. Kila mmoja ana sifa ambazo zinampendezea kwa yule mwanamke. Huyo mwanamke akiwa na zile sifa ambazo zinampendezea kwake yeye, huyo mwanamke kwake yeye ni mzuri, huenda kwa mwingine si mzuri. Tuko pamoja? Kwa hiyo anasema kwamba mwenye kumuoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake au kwa ajili ya pesa zake, ya mali zake, Mwenyezi Mungu atampa hivyo vitu, wukila ilaiha. Haya, wewe umetaka mali na uzuri, hivyo haya. Lakini kinyume chake, wa idha tazawajaha, na mtu atakapokuja kumuoa mwanamke lidiniha, kwa ajili ya dini yake, kwamba yule mwanamke ana dini, razaqahu Allahu aljamala walmal, la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu anamruzuku yule mtu pesa pia pamoja na mali, uzuri pamoja na mali. Wewe ulimuoa kwa ajili ya dini, basi Mwenyezi Mungu kwa sababu tu wewe uliichagua dini, basi Mwenyezi Mungu anamfanya yule mwanamke kwako wewe anakuwa ni mzuri, unampenda, na kila unapomuona moyo wako unaburudika, moyo wako unatulia, moyo wako unasuwazika kwa sababu ya kumuona yule mke wako. Na vile vile katika maisha yenu ya ndoa mnajiona ni watu matajiri, hamuhitaji kitu chochote, maisha yenu yanawatosheleza, maisha yenu si ya kuhitaji, si ya kuombaomba. Kwa sababu gani? Ulioa mwanamke kwa sababu ya dini yake. Na ukitakapomuoa kwa ajili ya dini, Mwenyezi Mungu anakuruzuku nini? Anakuruzuku uzuri, na vile vile anakuruzuku nini? Anakuruzuku dini. Ni kama vile, kama mtakumbuka katika kisa cha Nabii Suleiman, baada ya kupewa achague elimu au achague pesa, alivyochagua elimu, Mwenyezi Mungu akampa elimu na akampa na nini? Akampa na mali. Vile vile na wewe leo utakapomuoa mwanamke kwa sababu ya dini yake, Mwenyezi Mungu anakuruzuku uzuri na vile vile anakuruzuku mali. Mke wako anakuwa ni mzuri na mke wako pia anakuwa ni mwenye mali, na familia, maisha mnayoishi yanakuwa ni maisha ya kitajiri, ni maisha ya kutokuhitajia. Hivyo basi, watukufu wa Islamu, moja ya vitu muhimu, moja ya mambo ya msingi kuyazingatia kwa yule ambaye anataka kuoa ni ahakikishe kwamba anazingatia nukta ya dini. Na vile vile mtu unapotaka kumwozesha mtoto wako sehemu yoyote, kitu cha kuzingatia ni dini ya yule ambaye anaenda kumuoa mtoto wako. Angalia, Mtume Muhammad anasisitiza kwa kusema fadhfar bidhati din, hakikisha unampata mwanamke mwenye dini, taribati yadak. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin.